Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi inaendelea kwa kasi ile ile.
Jina naitwa Emmanuel John Mkongo, mkurugenzi halmashauri ya mji wa Bunda. Kwa namna ya pekee kabisa tupende kushukuru kwa miaka miwili ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi shupavu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi kwa upande wa sekta ya elimu, halmashauri ya mji wa Bunda imenufaika kwa kiasi kikubwa sana, na kipekee ninaweza nikazungumzia changamoto ambayo ilikuwa inatukabili kwa muda mrefu, hasa kipindi cha kupokea watoto au wanafunzi wa kidato cha kwanza mara baada ya kufanya ule mtihani wa darasa la saba mwezi Septemba na wakati mwingine Oktoba. Ule mwezi Disemba na Januari tulikuwa tunahangaika kuchangisha wazazi na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa, na haikuwa kazi rahisi. Lakini kwa upande wa halmashauri yetu kwa mwaka wa fedha 21/22 serikali yetu ya awamu ya sita iliwezesha upatikanaji wa fedha za madarasa 59. Na katika madarasa 59 tulikuwa na madarasa 51 ya sekondari ambayo ukipiga kwa wastani wa watoto 50 ina maana tulikuwa na watoto 2550 ambao kama tusingepata hayo madarasa, ina maana hawa watoto wangeweza kusomea nje au wangesoma kwa awamu kusubiri madarasa yajengwe kwa michango ya wananchi na wazazi na wadau mbalimbali. Lakini baada ya kupokea hayo madarasa tena tukapigwa madarasa mengine kwa mpigo mwaka wa fedha 22/23 mwezi Oktoba tulipokea tena, mwezi Oktoba 2022 tulipokea fedha za madarasa 77 ambayo yaliwezesha watoto zaidi ya 3800 kuweza kukaa darasani na wamekaa wakiwa na viti. Kwa hiyo kwa uwezo huu kwa kiasi kikubwa ulisababisha ile changamoto ilikuwa inatukuta miaka iliyopita iweze kukoma. Na kwa kiasi kikubwa tunaweza kusema sasa tatizo la watoto wa kidato cha kwanza kukosa madarasa kwa asilimia kubwa litakuwa limekwisha.
Tanzania yetu